Jana kuna klabu moja ambayo washabiki wake wanasemaje, tunaomba tusikutane na nani? Na Simba. Yaani sisi tunavyoongea hapa, wenzetu nao huko wanachagizwa, kwa sababu mimi huwa ni mtabibu, huwa nafuatilia fuatilia sana. Kuna vilabu karibuni vitatu vinaomba visikutane na Simba katika hii hatua ambayo inafuata ya kutoka robo kwenda nusu. Kwa hiyo
Bwana, napenda niweze kukukaribisha kutokea hapa maeneo ya Karume kuja kuzungumza yalokuwa mengi ya kimichezo na wadau mbalimbali wa vilabu mbalimbali na tofauti tofauti kutokea nchini Tanzania. Tutazungumza mengi na tutachagiza mengi kinaha ubaha. Lengo ni kuweza kukidhi haja yako ya kimichezo. Nazungumza na mashabiki kwa wakati huu ikiwa ni asubuhi, hali ya kaubaridi kisichochosha mapafu wala kuumiza pua, ndivyo hali ya Dar es Salaam inavyoendelea kuwa. Kaka, habari yako?
Namshukuru Mungu za leo.
Heri.
Kumekucha.
Bwana, tangu baada ya hamasa mimi na wewe hatukuonana.
Ni kweli kabisa, kutokana na majukumu ambayo yapo lazima kidogo tuwe tumepishana, kwa sababu tulikuwa tuna utendaji mkubwa. Kumpiga roho ya saba ilikuwa sio kazi ndogo. Kwa lazima kidogo tuwe tumejificha na tukimbiane, ndio maana unakuta tumepotezana ndugu yangu.
Haya, leo tunakutana tena. Kwanza tukianzia pale pale ulipoishia wewe kwenye klabu bingwa.
Yeah.
Umeenda kucheza mchezo wako wa mwisho dhidi ya Raja Casablanca.
Yeah.
Bahati nzuri ama rekodi ulioiandika ni kuweza kumfunga Raja Casablanca akiwa kwake. Hiyo ni rekodi kwa upande wako, unaizungumzaje licha ya kupoteza mchezo?
Mimi binafsi naweza nikasema rekodi kwa Simba Sports huwa tunaziandika nyingi, lakini moja hapo ile uliyosema nao imo, hatuwezi kuipuuzia kwa sababu kupata goli katika uwanja ule ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini sio kupata goli tu, ni aina ya mfungaji mwenyewe alivyofunga. Sababu aina ya mfungaji aliyofunga ni mchezaji mkubwa sana barani Afrika ambaye wengi walikuwa hawamuoni, lakini alikuwepo, na ndio maana unakuta hata yeye mwenyewe kipindi ambacho anataka kurudi pale kwa klabu yake ya zamani Mazembe, akaona Simba amemtaka, akakataa kurudi, akaamua akapata changamoto nyingine kwenye Simba Sports. Kwa hiyo licha ya goli kupata pale, mimi namzungumzia zaidi mchezaji mwenyewe aliyofunga goli. Ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji ambaye tutamuona mbali katika mashindano ya klabu bingwa akiwa anahiti katika kufunga magoli na kuweza kutoa kiwango kizuri katika klabu ambayo ameipenda ya Simba Sports. Kwa hiyo hiyo rekodi nyingine ambayo ipo na tumeiweka na tutaendelea kuweka nyingine zaidi kwa jinsi muda unavyozidi kwenda, kwa sababu sisi ni wakubwa. Simba Sports ni wakubwa na Simba Sports wako tayari kupambana na klabu yoyote ambayo itakuja hatua ya robo finali kwenda nusu. Kwa hiyo akija ambaye yupo atakayepangwa na CAF, sisi tunamheshimu, huwa tuchagui. Tofauti na wenzetu upande wa pili ambao wanachagua kwamba aje Piramidi kwa sababu ashaanza naye basi anahisi amemzoea, wengine hawajui. Sasa sisi tunataka aje yeyote, akija yule Msauzi, anyway, akija Mwarabu, yeyote aje tu katika mashindano ya klabu bingwa. Uruhusiwi kumhofia mtu, inatakiwa umheshimu tu, kwa sababu Simba nao ni wakubwa, waje, kwa sababu tuna utendaji mkubwa, licha ya kuwa na wachezaji ambao nyie baadhi ya watu wengine hamuoni kama ni wachezaji wakubwa, lakini mimi binafsi naona wachezaji wakubwa ni wa Simba ni wakubwa kuliko wachezaji wote barani Afrika Mashariki na Kati. Hakuna klabu ambayo ina wachezaji wakubwa kama Simba Sports. Sema aina ya performance ambayo tunaiona na aina ya matangazo ya mpira wetu wa Tanzania ndio tunaona Simba kama vile ina wachezaji wa kawaida, lakini huwa ni wakubwa sana. Tuna wachezaji ambao wana tuzo za CAF karibuni watatu au wawili, na tuna wachezaji wote ambao wanaanza first 11 timu za taifa wanaitwa za kwao. Angalia ni aina gani kikosi kilichokuwa kubwa, kwa sababu leo ukimzungumzia Sakho utampata wapi Afrika Mashariki na Kati kama Sakho? Ukienda Uganda, Rwanda, Kongo, Kenya, Burundi, huwezi kumpata mchezaji kama Sakho ambaye anatunzwa akatoka klabu ile. Sasa Simba Sports wanaye, ina maana wamezama na wakamtafuta, wakampata, wakamweka pale. Leo hii ukimchukua Simba Sports ukimweka pembeni, ukija ukichukua klabu nyingine hii Afrika Mashariki na Kati hapo, unasema bwana haina haja ya mashindano. Ndio maana hivi ninavyokuambia, jana kuna klabu moja ambayo washabiki wake wanasemaje, tunaomba tusikutane na nani? Na Simba. Yaani sisi tunavyoongea hapa, wenzetu nao huko wanachagizwa, kwa sababu mimi huwa ni mtabibu, huwa nafuatilia fuatilia sana. Kuna vilabu karibuni vitatu vinaomba visikutane na Simba katika hii hatua ambayo inafuata ya kutoka robo kwenda nusu. Kwa hiyo hilo ndio ambalo naliona kwa upande wa Simba Sports. Naomba nipumzikie hapo, tuje kwenye jambo lingine.
Tukitoka hapo, licha ya kupoteza mchezo, goli la Jean Baleke limeingia katika magoli matano yanayowania tuzo ya goli bora la raundi hii ya mwisho. Lakini kabla ya hapo, mchezo uliopita Chama Clatous Mwamba Lusaka kama wanapomuita, goli lake lilikuwa linashindanishwa na Karaba kutokea kule Al Ahly ya Misri. Lakini katika kupiga kula mkazidiwa, alitangulia Chama kwa kula 26, yule akiwa na kula 5. Lakini baada tu ya muda mfupi wakagongana kura 49 kwa 49. Baada ya muda mdogo tu Misri akaongoza kwa kura 53. Baadhi ya mashabiki wa Simba mkasema bwana, hawa watani zetu wamechangia kujazia kula kule. Je, mna uhakika na hilo ama si Al Ahly wamewazidi Katika upande wa social media.
Asante. Mimi binafsi nikiri niseme National Real ametuzidi kwa sababu hatuna kwanza sisi hatuna watani kama Simba Sports. Sababu sisi pekee ndio tunatumia sera ya uwekezaji. Wengine wote ambao wanacheza ligi kuu 15 wote hawana sera ya uwekezaji. Sasa mtani wangu ni upi hapa? Wote wanacheza mpira kwa imani. Mimi nacheza mpira science. Nitakuwaje sana mtani hapo? Ni ngumu mpaka nao waingie kwenye science ya mpira ndio naweza nikasema nitakuwa na mtani, kwa sababu ukiangalia Azam, Yanga, Ndanda, JKT Ruvu wote wanacheza katika imani ya mpira wa miguu. Mimi peke yangu ndio nacheza katika science ya mpira wa miguu. Ndio maana unaona peke yangu ndio nakuwa na pitch ya uwanja, peke yangu ndio naenda Super Cup, peke yangu ndio kwenye renki za CAF niko nafasi ya 9, peke yangu ndio nafahamika duniani niko wa 97, peke yangu ndio nafahamika na rais wa FIFA. Kwa hiyo hao wengine bado wanatafuta kufahamika nao, kwa hiyo bado ni wadogo. Kwa hiyo sio watani, ni watu ambao wanafuata nyayo ambazo mimi ninapita nao waje wapite humu. Ni kwa sababu tu mpira wetu Tanzania ulivyo, matangazo kwenye media yanakuwa ni makubwa zaidi kusifia jambo, sio uhalisia wa jambo. Na hii tumeitafuta wenyewe na Simba baada ya kuwakataa Simba tusio kwenye media kwa asilimia nyingi, tuwe katika peji zetu official za Simba. Na ndio maana ukitaka kuijua Simba kiundani unatoa 2000 unaingia katika peji ya Simba. Ukitaka kuijua Yanga unanunua gazeti ya Championi 800, tayari Yanga wote wanaijua. Kwa hiyo tumeachana hivyo yani, mtangazaji.
Tukitoka hapo tukirudi katika kuyadadavua ya kimichezo katika michuano ya Super Cup ambayo inatarajiwa kuanza, Hit Oak ya Ghana pamoja na Horoya ambayo wenyewe mmeitoa zimeondolewa kwenye michuano ya Super Cup, na kuna uwezekano wa klabu ya Young Africans ikaingizwa kwenye Super Cup. Moja ya kitu ambacho CAF wanatamani ni kuona dabi ya Afrika Mashariki na Kati ikikutanishwa kwenye Super Cup. Utatoboa mbele ya mtani?
Asante. Kwanza mtangazaji, nashukuru sana kwa maoni yako mazuri, lakini uelewe hapo unaongea na mwanachama wa tawi la Simba la mpira na maendeleo. Labda niongee ki science. Maana yake ukiniambia kwamba anaweza akaingizwa huyu chura churani, huyu wa bondeni, ataingizwa kwa vigezo gani? Kwa sababu mimi nimeona CAF ametuma maafisa wao kuja kunikagua mimi hapa Tanzania. Sasa huyu ina maana Yanga naye akiingizwa itabidi aje akaguliwe. Kwa sababu mimi nina picha ya uwanja wa mazoezi nayo nimekaguliwa, wamekubali. Wale watu wamekuja kukagua tena wachezaji kama hawana migogoro na klabu, hawadaidai, hawakimbii kimbii. Yanga hana, kwanza hana picha ya uwanja Yanga. Yanga pia ana mgogoro na wachezaji akina Faisal hawajulikani walipo, ni ngumu kuingia katika Super Cup. Umeona? Lakini vigezo ambavyo amekuja vingine katika vile vitano, nimekutajia viwili. Cha kwanza picha ya uwanja wa mazoezi, cha pili wachezaji kama hawadaidai mishahara wala hawana mgogoro gogoro ndio unaingizwa kule. Cha tatu ni kuwa na ofisi moja. Yanga ina ofisi mbili, Mafia na Jangwani. Umeona? Simba ana ofisi moja ambayo iko Micho kule Msasani kwenye jengo moja. Na wale vigezo vyao lazima wanamuingiza mtu ambaye ana ofisi moja. Kwa sababu sasa hivi kaambia kaikagueni Yanga, sasa wataenda mtaa Mafia, wataenda Jangwani. Haijulikani. Kwa hiyo unaona unawachanganya na CAF hapendi kuchanganywa. Na ndio maana hata Azam ana Mzizima na Mbaga, nani na Chamanzi. Kwa hiyo ana ofisi mbili mbili, hawa hahusiki katika mashindano ya Super Cup kwa sababu hawaeleweki wakaguzi watakagua wapi. Cha mwisho ni kuwa na keshi benki na uwekezaji wa bilioni kuendelea 20 na kuendelea, uwe nazo benki ili ukienda kule kucheza mashindano yale ukikiuka wachukue zile hela kukate wakupige faini. Sasa utaipeka Yanga hata 100 hana kwenye benki yake akaunti, akikiuka atakatwa nini?